Yes, ni wakati mwingine tena, karibu sana kwenye ENT Entertainment. Mimi ni Brands TZ, na moja kati ya story ambayo imekuwa trending sana kuanzia siku ya jana ni baada ya kusambaa kwa clip ambazo zikimuonyesha Rich Mavoko akiperform sehemu moja ambayo inatajwa ni Bariadi kule mkoani Shinyanga. Umeona? So show hiyo ambayo alikuwa akiifanya katika mazingira ya chini sana, kitu ambacho kilipelekea clip hiyo kutrend na kusema kwamba imekuwaje Rich Mavoko ameanza kufanya show kama hizi, na maana career yake ya kimuziki ndio imekuwa katika hali ya chini namna hii. Sasa acha tu nikurudishe nyuma bana. Unafahamu Rich Mavoko ni moja kati ya wasanii ambao waliwahi kufanya vizuri sana kwenye game ya muziki kipindi hicho, na walikuwa wa moto kwelikweli. Kuna wakati alisainiwa katika lebo ya WCB ambayo ikiongozwa na Diamond Platnumz, alikaa pale na akaendelea kufanya vizuri. Umeona? Baada ya hapo alijitoa kwenye lebo hiyo. So baada ya kutoka tu kwenye lebo hiyo alionekana kudrop sana kimuziki. Watu wakasema mengi sana kwamba huenda kujiunga katika lebo ya WCB alikosea, ndo maana imekuwa hivyo au imekuwaje. Akaendelea kuachia project zake ambazo pia ziliendelea kufanya vizuri kwa wakati ule. Kuna muda sasa, kipindi hiki miezi kama 6, zikawepo stories za kwamba Rich Mavoko amekuwa ni mtu ambaye haonekani kabisa, hata kwenye mitandao amekuwa hayupo kwa muda mrefu. Hii ilipelekea watu kujiuliza sana, Rich Mavoko imekuwaje bana, ameenda wapi, nini kinaendelea kuhusu maisha yake, au sio? Ambapo sasa jana ndo ikaonekana ile clip ambayo ikimuonyesha akifanya show kule Bariadi mkoani Shinyanga, na kwenye show hiyo ilionekana ni kama uwanjani hivi, umeona, yeye alikuwa katikati huku akiwa amezungukwa na mashabiki wengi sana, umeona, na hapakuwa hata na stage. Sasa kitu hiki ndo kimepelekea watu kuzungumza sana, ina maana Rich Mavoko ndo kaishiwa kiasi hiki, nini ambacho kimempeleka, au huku anakofanya show ndo kuna pesa nyingi sana. Kuna wengine nimeona wameenda mbali zaidi wakisema mikoani au vijijini ndo kuna hela ambako wasanii wanazipata sana. Wakamtolea mfano mtu kama Nay wa Mitego, kuna wakati alianzisha tour za mikoani vijijini huko, akawa anapiga show sana na alivuna hela nyingi sana kutoka huko, umeona. So ni kama wasanii wamestukia mchongo kwamba tusipopata show za huku mjini na nini, inabidi twende kule, huenda labda tukapata kitu ambacho tunakitaka au ipoje hii, umeona. So mimi nilivyoiona ile video sikujua ni nini ambacho kimemshawishi kwenda kufanya show kule, lakini nikaona ni mambo ya maslahi. Kama umelipwa vizuri unaweza kufanya, lakini kama msanii mkubwa ambaye uliwahi kufanya vizuri na upo kwenye game, kwa mazingira ambayo alikuwa akiyafanya au mazingira ambayo Rich Mavoko amefanyia show sio kitu cha kawaida kwa msanii wa level yake. Naweza nikasema sio level zake kufanya show eneo ambalo amefanyia kule Shinyanga bana. Maoni yako ni yapi wewe kuhusu hiki? Unaona ni sawa kama msanii au imemdropisha sana kutoka juu kuja chini?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.